Kuanzia mwaka 2021 ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 68,000. Lakini kwa sasa imepanda, na ndio sababu ikazua umaarufu mkubwa, kwa sababu ina thamani ya dola za Kimarekani 89,000 ambayo ni sawasawa na milioni 236 za Kitanzania.
Oh yeah. Yaani hiyo coin moja hiyo.
Coin moja, yes, ambayo mtu huwezi kuishika mkononi bali unaiona mtandaoni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wanachokifanya ili watengeneze fedha ni hivi, kwa sababu Bitcoin inakimbia sana kukua thamani yake, hivyo wafanyabiashara wakubwa huwa wanachukua fedha zao.
Mm. Mm. Mm.
Mfano mtu labda ana milioni shilingi labda milioni 500 bank, anaamua kwenda kununua coin kadhaa, anawekeza.
Mm. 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 Mhm.
Sasa akiwekeza, anaweza akawekeza hata kwa miaka miwili.
Mm.
Akienda kudraw pesa anakuta kumbe coin ilishapanda thamani, ina maana ana mtonyo wa kutosha.
Mm. No, unazaa mara hiyo yani.
Yes. Kwa hiyo ile ni fedha, ni swala la kubadilisha fedha, ni swala la kuinvest.
Mm.
Ndicho kitu kinachofanyika.
Okay.
Na ukirudi kwenye forex, forex ni biashara ambayo mara nyingi watu wanaifanya papo kwa papo.
Mm. Okay.
Yaani inawezekana mtu ana labda milioni 1.
Mm.
Anachokifanya, unaweza hata kufanya hata kwa simu pia.
Mhm.
Unachokifanya ni kununua labda dola moja, kwa sababu fedha ambazo zipo kwenye trend ya forex ni fedha tatu tu.
Mm.
Mm.
Kuna euro, US dollar, lakini pia na yen ambayo ni fedha ya Japan.
Yeah. Mm. Yeah, Japan, yes.
Mm.
Ni fedha tatu peke yake. Hizi nyingine tuachane nazo.
Mm.
Sasa ukinunua labda dola
Mm.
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 moja ama ukanunua labda dola zako 1,000, inamaanisha hapo umetoa kama milioni 2 na sehemu hivi na
Mm.
Mm.
700,000.
Mm.
Alafu ukainvest. Yaani umenunua alafu unasubiri soko linaendaje, fedha inapanda thamani ama inashuka.
Mm. Mm. Mm.
Endapo dola ikipanda thamani alafu wewe ukadraw fedha yako,
Mm.
Mm.
inamaanisha unapiga pesa ndefu.
Kwa kudraw papo kwa papo, eh?
Yes, inawezekana labda dola ya Kimarekani, fedha ya Tanzania imeshuka thamani.
Mm.
Wewe ulinunua labda kwa kiwango cha chini. Kwa mfano labda kwa sababu dola ikishuka, ikipanda thamani, fedha ya
Mm.
Mm.
Tanzania inashuka.
Anashuka.
Inashuka.
Mm.
Mm.
Kwamba labda shilingi 1,000 ilikuwa ni dola moja, lakini sasa hivi ni shilingi 2,000.
Mm.
Wakati ule ilikuwa ni shilingi 1,000, ukanunua dola zako labda 30
Mm.
ambayo ni shilingi 30,000.
Ambayo ni shilingi 30,000.
Mm. Mm.
Sasa alafu dola ikaja kupanda thamani ikafika shilingi 2,700,
Mm.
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 Kama ilivyo sasa hivi.
na wewe ulinunua 30,000, na maana unakuja kupata karibu 70,000. Na
Karibia 70,000 na.
Mm.
ndivyo watu wanavyotengeneza pesa kwenye forex.
Mm. Mm.
Na hivyo hivyo haitofautiani sana hata kwenye cryptocurrency, ndivyo watu wanavyofanya kutengeneza pesa.
Mm.
Kinachotofautisha cryptocurrency, watu wengi wanaofanya biashara ile ni watu wenye pesa ndefu sana.
Mm.
Na
Mm.
No.
mataifa pia huwa kuna wakati yanawekeza. Marais wengi wanawekeza kwenye biashara hizo. Mabilionea, watu ambao wana pesa ndefu, hata watu ambao tunaona wanawekeza, mtu unashangaa mara anafumua hotel kubwa, anaweka lounge kubwa,
Mm.
Mm.
unajiuliza pesa katoa wapi? Kumbe aliwekeza, alifanya biashara ambayo anatarajia kuvuna baada ya miaka 5.
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo watu wanavyotengeneza pesa. Forex ukicheza vibaya, kama hesabu zako zina sheki kidogo, usiende.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza ile sio game, na kwanza ile pia sio issue ya labda ya kubeti, sio
Eh. Mm.
Mm.
kubeti pale.
Mm.
Unachokifanya inabidi utambue thamani ya fedha inabadilikaje. Kwa mfano inawezekana dola inabadilika kila siku, na hiki ni kitu ambacho watu hawatambui.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Dola huwa inabadilika kila siku, kuna wakati inashuka, kuna wakati inapanda.
Mm. Unapanda.
Na mara nyingi huwa yes, lakini mara nyingi tunaitazama dola.
Nafikiri ni pesa zote, eh? Kwenye rates. Mm.
Na
Mm, okay.
Mm.
hata mafuta labda yakipanda bei unasikia watu wanakuambia dola imepanda bwana.
Mm. Dola imepanda bei, eh.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa huwa inapanda vipi?
Mm.
Na wanaojua, inawezekana wanaopata hiyo update ya dola kupanda na kushuka ni
Mm.
Mm.
madereva, watu ambao wanatumia vyombo vya usafiri,
Yeah.
Mm.
kwa sababu wanaenda Shell mara kwa mara kununua mafuta.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana wao wakawa wanapata hizo update
Mm.
Mm.
tofauti na sisi ambao tuko huku tunaenda kununua nyanya sokoni,
Yeah, true. True, true.
Eh, unatumia hii hela ya bongo,
hatujui.
True.
Yes, lakini dola inabadilika kila siku, na ukiwa unacheza pale forex utaelewa kabisa kwamba dola kumbe huwa inapanda na kushuka.
eh. Mm. Mm.
Sasa inawezekana siku dola imeshuka, nunua zako dola kadhaa, alafu
Mm. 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 Mm.
Na unasikilizia siku ikipanda ndo inapanda nayo.
unasikilizia siku ikipanda unaenda kufanya exchange.
Unafanya exchange.
Okay.
You know.
Kwa ndicho unachokuwa unacheza nacho ni kutumia mind.
Akili, mind.
Yes, yani akili yako cheza nayo ya.
Logarithm lazima iwe vizuri, yani.
Watu wanaopiga pesa ni watu ambao wanatumia akili.
Akili.
Yes, ukishindwa kufaulu kwenye vitu kama hivyo, ina maana jitathmini.
Natuchanganya.